Mungu anapoona nini? Huandaa kufanya nini?
Awanusuru.
Kuwanusuru watu. Tumeisoma katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 22. Nikuombe msomaji wangu nisomee pia utangulizi Mwanzo 6:1 mpaka 10.
Tasoma kwa jina la Yesu. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema huu utangulizi kwamba nini? Ikawa wanadamu walipofanya nini?
Alipozidi katika uso wa dunia.
Wana wa kike wakafanywaje?
Wali.
Walizaliwa kwao.
Amen.
Yaani jinsi ambavyo wanadamu walivyozidi kufanya nini? Usoni pa nchi, yani kuongezeka, na wana wa kike walizaliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pamoja na kuzaliwa wana wa kike, tumesoma hapo kwamba wana wa Mungu waliwaona hao wa nini? Binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakaanza kufanya nini?
Kuwaoa
Kuwaoa. Na Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe, nitafanya nini?
mwanadamu, fanya agano naye,
Eh?
atamtia.
Kwa sababu siku zote ni nyama eti. Sasa siku zake za kuishi ametuambia miaka mingapi?
120
Bwana asifiwe sana. Na wale Wanefili ndio walianza kuingia kwa binti za nani?
za wanadamu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Mungu wakaanza kuingia kwa nini?
Wana.
Soma hiyo mstari wa 4 jamani, tumesoma hapo. Waliingia binti za wanadamu wakazaa nao, nao ndio waliokuwa watu hodari.
Amen.
Bwana akaona ya kuwa maovu yamefanya nini? Umeshasahau?
Maovu ya mwanadamu duniani
Yamekuwa makubwa wapi? Na yeye akaamua kufanya nini?
fanya kusudi.
Akasema mwanadamu siku zote analoliwaza moyoni mwake ni baya.
Amen.
Akaamua kufanya nini?
Gairi kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo,
Mungu akaanza kuhuzunika, akayasema maneno haya ingawa hayapendezi, kwamba atamfanya nini? Atamfikiria nini?
akamfutilia mbali
Nani?
mwanadamu
Mwanadamu peke yake.
niliyemuumba usoni pa nchi,
Na nini?
na wanyama na kitambaacho
Na nini? Na nini?
na ndege wa angani.
Kumbe tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Lakini Nuhu alipata nini? Hajapata kibali jamani. Biblia imesema alipata neema machoni pa nani?
Pa Bwana.
Amen.
Amen.
Alafu baada ya kupata neema ndio tukapata vile vizazi vya nani?
Ya Nuhu
Tukapata watoto wangapi?
watatu,
Nani na nani?
Shemu, Hamu na Yafeti.
Hamu na nani? Hawa walikuwa ni watoto wa kiume kwanza.
Huko usiniulize swali kwamba inakuwaje. Bwana asifiwe sana. Narudi kwenye swali, kwa nini nimesoma hapo? Wewe uliyeuliza swali tutakujibu siku ya Ijumaa wiki ijayo, lakini swali lako linasema, swali, mtumishi wa Mungu unifundishaye, naomba unisaidie, ni kwa nini kitabu cha Wakorintho hakutaja sura? Nitakupa sura. Kinasema mwanamke akitaka kuuliza jambo kanisani amuulize mume wake. Naomba ufafanuzi wa jambo hili. Bwana asifiwe. Tutajibizana siku ya nini? Ya Ijumaa, maana leo tuko kwenye mahubiri. Liko wazi hili swala, wengi hawalijui kulifafanua. Tutafafanulia. Bwana Yesu atusaidie. Tunaendelea na somo letu. Haleluya. Anasema Mungu akamwambia Nuhu, wewe umepata neema machoni pangu. Haleluya. Mungu akatoa maagizo kwa Nuhu, akamwambia tazama, dunia imeharibika. Haleluya. Anamwambia Nuhu, ukisoma ule mstari wa 13 ule, anasema tazama, dunia imefanya nini? Imeharibika. Haleluya. Nikisoma hapa naona mstari ule wa 12 anasema, soma.
Mstari wa 12.
Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Alafu ishia hapo. Akaiangalia dunia imeharibika, kila mwenye mwili yoyote amejiharibia njia yake. Kumbuka waliokuwa Ijumaa na Jumatano niliwaambia hivi, Mungu huwa ana maagano na watu wake, na Mungu akiagana na mtu lazima utekeleze kama alivyoagana na wewe. Sasa huyu Nuhu amepata neema machoni pa nani? Na Mungu anamwambia dunia imeharibika, kila mmoja ameharibu katika njia zake. Haleluya! Ukija kwetu tuliokoka, sisi tulipata neema ya kuokolewa machoni pa ulimwengu wote, tukapata neema sisi. Mungu akatuchagua ili sisi tupate kuokolewa. Ukaokoka. Ele, halo, ulipookoka Mungu hakukuacha hivyo hivyo, lazima alikupa maagizo. Hata Nuhu alipokuwa, Bwana asifiwe sana, Mungu anampa maagizo. Nuhu aliyazingatia yale maagizo, sio kwamba alimwambia dunia imeharibika akamwacha tu. Kuna maagizo aliyompa. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Nuhu, ukisoma ule mstari wa 14, hebu tuyasome maagizo ambayo Mungu alimpa Nuhu. Anamwambia kufanya nini? Nisomee.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje,
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, sio ya msongoma au ya cypress.
fanya na vyumba ndani ya safina,
Fanya vyumba ndani ya nini, alafu
ukaifunike ndani na nje kwa lami.
ufunike nje na ndani kwa lami. Maana yake mle ndani ya vyumba kulikuwepo lami. Haleluya. Nje ya hiyo safina kulikuwepo nini? Niliwahi kuambia kwa nini iwekwe lami nje isipakaliwe rangi. Maana yake lami ikiingia kwenye maji, hata wale ambao wangeninginia wangeteleza wakarudi kwenye maji. Mle ndani kwa nini inawekwa? Haleluya. Kuna wengine ni watundu mle, wangeweza kuuparamia ukuta akafungua yale madirisha. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Nuhu anaelezwa na Mungu atengeneze safina, tena sio safina anavyojitakia ya mti wa mvinje. Tumeambiwa sasa wewe umeokoka, lakini katika kuokoka kwako hautagusa kitu chochote kinachoitwa dhambi. Si unaelewa? Wasabato wanasema hakuna kuokoka duniani. Sawa? Ndio Biblia inasema. Tunakwenda kuokoka mbinguni. Mimi kama tunakwenda kuokokea mbinguni, ngoja niponde raha. Sasa tunaingia kanisani kufanya nini kama tutakwenda kufanya nini? Kuokokea mbinguni. Tunaokoka tukiwa hapa hapa. Ni sawasawa na swala la kuendesha ndege. Waweza kuendesha baiskeli au gari, lakini swala la kuendesha ndege linahitaji ufundishwe sana.
Kwa hiyo habari ya kuokoka ni ngumu sana kwa watu wasiopenda kuokoka, lakini walioko tayari kuokoka wanaokoka. Haleluya. Kwa hiyo Nuhu alipoambiwa kutengeneza, ni kwa nini Nuhu aambiwe peke yake? Watu hawakuwepo. Kwa nini wewe kwenye ukoo wako uokoke wewe? Ina maana wengine hawakuwepo, hawakuwepo wajomba, hawakuwepo shangazi, hawakuwepo wadogo. Kwa nini uambiwe peke yako? Maana Mungu alikuchungulia akaona wewe wafaa kuokoka. Habari ya kuja kujiharibu huko ni baadaye, utajiharibu wewe, lakini Mungu amekuteua upate kuokolewa. Haleluya. Nuhu anaambiwa kufanya safina. Tena anamwambia sio waambie watu wafanye safina, jifanyie nini? Ujifanyie. Na ndio maana uokovu hatulisiani. Mtoto wako, mke wako, mme wako, mjomba wako, baba yako anaweza akalisi nguo yako, au wewe ukalisi viatu vya mtu yoyote yule, lakini uokovu hauna ulisi, ni yourself, mtu peke yake ndiye anayeutafuta uokovu. Mna habari, wokovu ni mgumu, sio kuchukua kimzamzata, mimi nimeokoka na kwenda mbinguni. Uokovu una masharti magumu. Ukitaka kujua ukasome habari ya Naamani, si mnamfahamu Naamani? Alikuwa ni mwenye ukoma. Angalia alipoambiwa kwenda Yordani, alikubali? Akasema mimi nilifikiri mtumishi wa Mungu ungeweka mikono nikatakasika, lakini sasa kwenda kule, kwa nini alikataa kwenda Yordani? Maana mto wa Yordani walikuwepo watu wengi wanaokaa mahali pale, wanachota maji, wanaoga. Akasema wataona mimi aibu kwenda Yordani. Akasema kwetu kuna Parpar na Abana, kwa nini siende kwenye mito ya kwetu huko? Ni sawa sawa na nini? Sema amen. Ni sawa sawa na mtu anakuwa katika madhehebu ambayo hajaokoka, anakuwa katika imani ambayo watu hawajaokoka, anasema mimi si huku huku panatosha, mradi nimeokoka. Tokeni kati yao, mkatengwe nao, msishiriki mambo yao. Haleluya. Anasema wakikuzuia, toboa ukuta, pitisha vyombo vyako, tena mchana watu wanakuona. Ni vizuri ukaokoka mchana, usisubiri usiku. Kuna mtu mimi ngoja niende. Unajua dini imeharibu watu. Dini imesababisha watu wasitaki wokovu. Nilimuuliza mtu mmoja swali, mama nani anafikia nakumbuka na mzee Yese. Mama nani unakumbuka kwamba hivi leo akija mtu nyumbani kwako, watu wamekwenda kanisani kusali, ni mgeni, akafika kwako mama Doi akakuuliza hivi, naomba unionyeshe, natafuta watu waliookoka, unampeleka wapi? Utampeleka kwa watu waliookoka. Tuache ushamba, tuamue kuokoka, tujitoe, tumwambie Mungu nimeokoka. Wakatae, wakutenge, wafanye watakavyofanya, waambie nimeokoka. Unajitokeza hadharani na watu wote wanashangilia na malaika wanashangilia. Tusijifiche kwenye dini, tutokeze hadharani kwenye uokovu, watu watuone. Wakiulizwa huyo ameokoka, anasema ameokoka. Halo. Nuhu akaambiwa jifanyie uokovu uko kwako, unao wewe maamuzi sio unaokoka siku mbili, siku ya tatu anakukuta kwenye mapuya. Halo. Ni kwa nini sisi tunahubiri Injili, wewe unashuhudia watu, wewe ndiye mtu maarufu uliyepewa na Mungu kuwasaidia wengine ambao hawajaona huu utukufu wa Mungu, hawajaona kweli iko wapi. Haleluya. Watu dini, mtu kuiacha dini. Mimi nilikuwa mgumu kuiacha dini mpendwa, ili nigharimu, ilinichukua muda. Nikwambia hizi dini za watu, kuna dini za Wahaya, za Wasukuma, kuna miungu ya Wahaya, kuna miungu ya Wasukuma, kuna dini za mashetani, kuna dini za watu. Uokovu ni wa watu wote, sio wa dini. Ilinichukua muda mimi. Ukienda saa nyingine nyumbani unajificha, umeokoka wewe? Hapana. Tumtende Yesu. Amina amina.
Lakini nilipokaa, nisikilize, nikajitambua kwamba mimi ni mtu mzima, nahitaji maamuzi ya mtu mzima. Nikasema heri kupata mateso na watu waliookoka kuliko kuendelea kukaa kwenye dini na kunywa pombe nafanya kila kitu. Nikasema nimeamua litakalo kuwa liwe. Haleluya! Na maneno hayo niliyasoma katika kitabu cha Mungu. Nikamsoma mtu mmoja anaitwa nani? Haleluya! Unajua anaitwa nani? Musa. Wangapi wamemsoma Musa? Musa akakaa kwa kulelewa kwa sababu ana shida ya njaa na kila kitu, lakini alipopevuka akawa mtu mzima, akasema leo natangaza, mimi sio mtoto wa binti wa Farao, nimeamua mimi kwenda na watu wa Mungu kuanzia leo. Mimi sio mtoto wa binti wa Farao, ni heri kupata mateso na watu wa Mungu waliojitoa. Haleluya. Nilikwambia kuokoka sio kwenda eti unajificha. Kuokoka ni uamuzi unaotoka ndani, wakuue, wakudharau, wakutenge, wewe umeokoka, unaenda mbele. Hata kama ndugu atakukalia kikao, wakakunyima kuzungumza kwenye kikao, Yesu anayo nafasi ya kukupa wewe ukaongea, ulimwengu wote ukasikia, hata shetani akapiga saruti. Watu mmeokoka. Ngoja nikwambie, unaweza ukasema nimeokoka, tukakuona hapa unanyosha mkono, ukienda nyumbani wokovu haupo. Haupo. Mpaka watambue kwamba huyu ameokoka, umejitoa kwenye mamila na desturi. Unajua mimi mjomba wangu na mama zangu wadogo na wengine ndugu walinitambua kwenye msiba wa mama, ndio akasema kumbe huyu ameokoka. Waliitwa wote, wenye dini wote, ndugu zangu wote. Sikiliza, wewe usijifanye fanye huko nasema umeokoka, wakienda kwenye mitambiko huko kwa kuogopa ndugu, wakanyolewa nywele wote, alafu akaambiwa kushiriki kula nyama ya nguruwe. Nikawaambia mimi nimeokoka, nywele hazinyolewi, nguruwe sili, wape hawa ambao wamepotea. Haleluya. Toka siku hiyo mjomba Feda akawa anawaambia huyu mchungaji ameokoka, huyu mwipo wangu, maana sikushiriki ibada zao. Ukiokoka unaziacha ibada za ukoo wako, unayaacha mamizindiko yao, wewe unasonga mbele. Wakitupa makombora, Yesu yupo. Wakitaka kukuzuru, Yesu yupo. Wakitaka kufanya jambo lolote, Yesu yupo. Hata wakuloge ulogeki, kwa sababu mpaka wamloge Yesu ndio wakuloge wewe. Wala usiogope litakalo kuja kwako, wala usiogope. Jitokeze hadharani uambie mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Shida ni nini? Sio unakwenda kujiswenga. Hizi nimeokoka. Wanaanza mambo mengine na wewe umo. Akaya. Jitokeze. Wengi hamjajitokeza. Nashuhudiwa hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema, hebu nisomee ule mstari wa ngapi? Wa 15.
Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake.
Ehe. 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 Hayo ni maagizo yanaelekezwa. Yaani safina sio ya kujitengenezea wewe, kama tulivyoelekezwa uokovu. Haleluya. Uokovu. Mimi ningeshangaa watu wanaposhangilia wokovu wanaruka juu, wanapiga makofi, lakini wamekaa. Maana yake hawajagundua kwa nini umeokoka. Kuna wengine hawajaokoka wana shida leo, kuna wengine hawajaokoka wana magonjwa. Wewe kwa nini Bwana akuondolee magonjwa hayo? Kwa nini Bwana akulinde wewe? Kwa nini utaabike kama yule ambaye amewekewa chupa? Kwa nini hujatobolewa hapa ukawekewa mpira? Ni uokovu ambao umekusababisha Mungu akulinde na mambo mengine yanayopata ulimwengu. Piga makofi kwa Yesu. Mungu anamwelekeza atakavyofanya Nuhu, si ajifanye yeye mwenyewe anavyotaka. Kwenye uokovu Mungu ametuelekeza tuishi vipi, sio unaruka ruka pambio, kesho kama mwanaume kana kubana kwenye chovisi. Is not true. Bwana Yesu atusaidie. Nimeokoka. Wewe usiku wewe ndio unaanza kunyata kwenye nyumba za watu. Si. Hapana.
Umeokoka, sio unaanza mambo mengine yasiyofaa. Ukiokoka unatangaza. Mungu anamwambia Nuhu, utakwenda sijui mikono 300,000. Hebu endelea, tuendelee. Hayo ni maelekezo safina itakavyokuwa.
Na mikono 30 kwenda juu kwake.
Mikono 30 kwenda juu, hiyo ndio maagizo ya Bwana. Asingeweka 36. Twende
Uifanyie safina mwangaza.
ujifanye safina kwa
Uifanyie mwangaza.
mwangaza. Nini maana yake mwangaza? Simo nyota, ile taa, ili iweze kumulika, usikae kwenye giza.
Ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja.
Kule kwenda juu mkono mmoja, huo mwangaza.
Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake.
Ubavu. Utie mlango wa safina katika ubavu wa safina, sio kule mbele. Twende.
Ukaifanyie dari tatu,
Dari tatu. Mwanzilishi wa ghorofa sio wanadamu, ni Mungu. Ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu, halafu
ya chini, ya pili na ya tatu.
ya tatu. Twende.
Na tazama, nitaleta gharika juu ya maji.
Anamwambia tazama. Ndio mara ya kwanza wakati anasema dunia imeharibika, wanadamu wametenda dhambi, nitengenezee safina. Hajamwambia ni kwa nini atengeneze safina. Sasa anamwambia kwa nini atengeneze safina. Analeta nini?
Nitaleta gharika ya maji juu ya nchi,
Ataleta gharika ya maji, sio gharika ya majivu wala moto, ya maji juu ya nchi. Nafanyaje?
niharibu kila kitu chenye mwili na pumuzi ya uhai.
Niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai. Tulia, haleluya. Bwana akakwambia wewe umeokoka, uwe mtakatifu kama nilivyo mtakatifu. Ujiepushe na uasherati, ujiepushe na maradhi yoyote, ujiepushe na usengenyaji, ujiepushe na mambo mengine ya uchawi na ulawiti na mambo yanayofanana na haya. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Na akakwambia atakuja kuiangamiza dunia, atakachukua kanisa, dunia itaangamia. Wewe uendelee kuvumilia mpaka mwisho ili upate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wala usifanye jambo lolote. Mimi ninawashangaa watu siku za Jumapili, Mkristo ameokoka, anafanya biashara, unafikiri siku atazipunguza. Utamkuta yuko kwenye mgahawa, utamkuta yuko amefungua duka, utamkuta amefungua kitu chochote. Nataka kukwambia, heshimuni siku za Mungu za ibada, ili Bwana apate kusema pamoja na wewe. Nuhu alipoambiwa kutengeneza safina, hebu twende, anasemaje hapo? Baada ya gharika,
Kisiwepo chini ya mbingu kila kilichoko duniani kitakufa.
Kila anamwagiza kila kilichoko ulimwenguni kitafanya nini? Kitafanya nini? Ulipookoka Mungu alikwambiaje? Alikwambiaje? Nataka niseme na wewe leo, alikwambiaje baada ya kuwa umeokolewa? Watu wengi wanaokoka wanarudi nyuma. Anasema tazama hii dunia, haleluya, ataiangamiza. Wewe uliyeokoka subiri kwamba kuna kunyakuliwa. Wewe uliyeokoka kuna dhiki hapa itaipata hii dunia. Hayo ni Mungu anakutahadharisha kwamba watakaoachwa watakuwa na kilio na kusaga meno. Nuhu anaambiwa na Mungu, nitaiangamiza kila kitu chochote kitakufa. Twende.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti,
Haleluya! Huyu ni Mungu wa maagano. Mungu anasema tazama wewe, sio nyinyi, tazama wewe Nuhu, nitafanya agano langu kuwa thabiti. Haleluya! Wewe uliyekuja leo, Bwana anafanya agano pamoja na wewe. Umeagana na nini pamoja na Mungu? Mungu anakwambia Ibrahimu, Mungu anakwambia Sara, Mungu anakwambia Kazungu, Mungu anakwambia Piusi, Mungu anakwambia Johnsoni, Mungu anakwambia Mama Mabirika, Mungu anakwambia Irunde, leo ninafanya agano langu kuwa thabiti. Haleluya! Hautaonja pombe, hautaonja kitu chochote kinaitwa dhambi. Nafanya agano langu kuwa thabiti. Anasemaje?
nawe utaingia katika safina.
Oh, haleluya! Nawe utaingia.
Katika safina.
Hayo ni maelekezo ya nani?
Anamwelekeza nani?
Nuhu.
Wewe ulipookoka Mungu alikwambiaje kuhusu habari ya kulichukua kanisa? Twende.
Wewe na wanao na mkeo na wake za wanao,
Haleluya! Wale waliokuwepo Jumatano waambia Nuhu alipoambiwa na Mungu akutangulia kusema kitu chochote tofauti na mke wa Nuhu na watoto wake pamoja na wale wake za vijana wake watatu. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Wewe unapokuwa unaabudu, wewe unapokuwa unamtukuza Mungu, Mungu anawajua watoto wako. Kwa kuwa umeupata wokovu, ni vizuri kuambia wokovu, wakikataa wakatae wao. Ni vizuri ukaimba ndani ya nyumba, ni vizuri ukaambia. Nakwambia hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni mziki. Kuokoka. Hey. Usijisemee nimeokoka wakati wa timizi ya kuokolewa. Haya, anamwambia ingie na watu gani tena?
katika vyote virukavyo kwa jinsi yake,
Katika vyote vinavyoruka kwa jinsi yake, alafu
na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake,
kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, apeleke mwanaume na mwanamke. Eti twende.
kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
Twende.
Wawili wa kila namna watakuja kwako,
Wawili wa kila.
ili uwahifadhi.
Haleluya! Hey, Mungu wa maagano. Yaani, hebu tumpigie makofi Mungu wetu. Ukimaliza kuwahifadhi
Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika,
chakula cha kila namna kinachofanya nini? Hiki kiingie ndani ya safina. Ehe.
ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao.
Na chao. Chakula chenu na chao. Maana wanyama awali chakula sasa na Nuhu. Nuhu alikuwa hali nyasi, ila mbuzi na kondoo anakula nyasi na ng'ombe. Nuhu anakula ugali. Niliwaambia juzi, mwe mnakula mnashiba. Usijitese, muda ni mfupi. Wewe unakula tu vyakula twa kucheza cheza tupanya rodi huko. Kula chakula ushibe. Mimi kwa kweli, mimi siwezi. Wangapi anajua kuragira ni nini? Kuragira. Maana makabila mengi anajua kuragira. Turagire. Turaria. Bwana asifiwe. Unipikie tu chapati na tusikonze siri. Ingia kwenye liwali pu pu pu. Nipate nguvu. Hivi vya kusema nile kachumbari tu nilale. Wazungu tofauti na sisi wapendwa. Hey, wewe sio mzungu. Wewe ni Msukuma na Muhaya tu, kula kama Wahaya wanavyokula tu. Weka ugali hilo. Na ndio maana utakuta katika jamii ukitengeneza harusi huwa mnawalaumu watu wanakula sahani tatu, hajazoea kula kasahani kamoja. Hapa kuna watu ukimkabidhi sufuria ya mandazi anaacha robo tatu. Nakwambia, maana hajazoea. Umkabidhi uji na kasambusa kamoja. Amen. Ngoja mimi nikwambie, kuna kipindi tulikuwa tunakaa kwa shangazi. Sasa wao wanakula kizungu, mara bamia wamechanganya na tunini. Mimi nimepiga mzigo wa kusomba mchanga kwenye kichwa, sishibi. Nilichokuwa nakifanya, unajua nilikuwa nafanyaje? Naenda kwa mama Mwile pale, nikuta wanakaribia kula na dunda. Subiri, napiga. Nakwenda kwa binti Selemani. Odi hapa, karibu chakula, asante. Na nao haraka haraka napiga. Bwana asifiwe. Nakwenda kwa binti Juma. Nakuta ametengeneza ubwabwa, kule unaita ubwabwa. Nikifika, habari za hapa, wala sina habari na mambo mengine. Salama huku unaangalia kama wao wameivisha. Napiga. Nikiona tumbo ni hapa nasema asante sana. Nikienda nyumbani wanahangaika tu na tuchapati na tusikonzi, mimi simo. Tena tuvitumbua. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Baadaye wakaniuliza, hivi wewe mbona unakaa umeshiba unakula kabisa? Mungu yupo tu. Hivi unafikiri wapagani hawajui Mungu yupo? Hey, hata mlevi anajua Mungu yupo. Ukitaka kumjua mlevi vizuri, itoke gari imewaka moto kule. Na ni wakati wa giza, kama atakaamu hivi. Tunaona anaangalia, magari haya yatatugonga. Anarudi huku nje ya barabara. Kwa hiyo lazima chakula cha watu tofauti na cha wanyama. Hakuna ng'ombe anayechunga nusu saa. Ili ng'ombe ashibe, anachunga kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio namrudisha. Alafu ng'ombe ni mjanja, anakula chakula huku anakunywa maji. Haleluya. Hivi sisi tuna magonjwa kama ng'ombe. Uliwahi kusikia mtu anakuambia, ng'ombe yangu nilikwenda kuichinja nimekuta ina pressure? Nani alikwambia? Ukute ng'ombe ana kisukari? Ukute ng'ombe eti ana saratani ya damu. Yanajiilisha yenyewe, mara lile miiba, mara lile nasi, mara lile mavi yamekauka, kumbe linajitibu. Kwa nafikiri mimi nawaambiaga kila siku, ukichunguza sana kula mnyama hutamla. Hawa mbuzi nao waona wakiingia kwenye mawe, wale watu wanaojisaidiaga juu ya mawe, yale mavi yakikauka ndio chakula cha mbuzi. Bata tu akikuta mtoto amekunya hapo anadokoa tu. Inatakiwa uwe na roho ngumu. Kama mimi hapa, hey, mimi hata bata namuona anadokoa mavi, ukimchinja na kula. Maana sina kinyaa. Kuna wengine wana vinyaa. Akiona hiyo sina. Haleluya. Akaingiza nini tena? Mwambie aingize nini twende hapo.
Mstari wa 22 anasema ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Amen. Yaani Nuhu akafanya kama Mungu alivyomwamuru kufanya. Wewe unafanya kama Mungu alivyokuagiza? Unafanya hivi? Leo ukiangalia watu wa Mungu wamechakaa. Zamani walikuwa na bidii ya ibada, hawana. Zamani walikuwa na hofu ya kumwogopa Mungu, sasa hawamuogopi Mungu. Na Mungu amenyamaza. Mungu anasema na watu walioko tayari kumwendea. Ninakwambia, nimekwambia kisa kimoja katika Biblia. Naamani alipoambiwa kwenda Yordani alikataa, alikomplaini, alilalamika. Leo unapoambiwa kufunga na kuomba hutaki. Leo unapoambiwa utoe mchango wa kanisa hutaki. Leo unapoambiwa kuhudhuria ibada hutaki. Naamani alipoenda alipewa masharti. Wokovu wetu unatolewa kwa masharti, sio wa kuingia tu ovyo ovyo. Una masharti. Naamani aliambiwa nenda Yordani, sharti la kwanza. Sharti la pili, ajichovye mara saba. Mara saba. Aidha angekwenda mara moja kama anatisha, alafu akawa akatakasa, lakini Mungu anamwambia uende mara saba. Hata walioko nyumbani wanaoteremka kuja Yordani wakukuta unajichovya hivi. Naamani alikataa. Biblia inasema alikwenda kwa mara ya kwanza akachovya, akarudi ukoma nao. Akaenda mara ya pili akachovya, akarudi na ukoma nao. Akaenda mara ya tatu akachovya, ukoma upo. Akaenda mara ya nne akachovya, bado ana ukoma. Akaenda mara ya tano akachovya, bado ana ukoma. Akasema ngoja nijaribu. Akaenda mara ya sita akachovya, akaona kuna ukoma. Ile mara ya saba, namba ya Bwana, alipoingiza mkono wake Naamani akaona ametakasika. Haleluya! Tena akaona kiganja chake na mikono yake kama mtoto mchanga. Ndivyo Mungu alivyomwambia, akafanya sawasawa na mtumishi wa Bwana alivyomwambia, jichovye mara saba. Sasa.
Sasa umeokoka, umekaa miaka miwili, wokovu nao ni shida. Uokovu sio wa kudandia mpendwa. Yale mnayoyaona kwa macho yanawafurahisha, siku ikifika yatakuwa machungu kwako ingawa uliyafurahia. Machungu. Nilikwambia kwa nguvu zako, kwa bidii yako huwezi ukalifanya jambo lolote, lakini Mungu akiweka mkono linakuwa jepesi. Leo tunasherehekea meza hii hapa. Mimi sijui imenunuliwa shilingi ngapi, lakini huyu mtu samejiachisha. Alisikia ndani ya moyo wake panachemka, tengeneza meza. Akumuuliza mtu yoyote, akuuliza ukoo, akuuliza familia, akasema mimi ninachokijua nataka nifanye kama Bwana alivyosema. Aliamua kumtafuta fundi ili achonge meza, kwa sababu ndani ya moyo wake kilikuwa kinawaka kimeza, meza, meza, meza. Akitembea, akikaa kwenye hoteli, akikaa njiani, inaimba meza, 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 meza. Nilikwambia Nuhu wakati anatengeneza safina, watu wengi walimcheka, watu wengi walimwangalia, wakasema Nuhu mtu gani huyu anatengeneza nini? Kwa sababu maagano ya mtu aliye mtakatifu ni yeye na Mungu wake. Ni kwa nini ateuliwe Nuhu? Alipata neema machoni pa watu. Tena ukisoma sehemu nyingine anasema Nuhu alikuwa mkamilifu. Alikuwa mkamilifu. Lakini unamwona Nuhu ametoka ndani ya safina, gharika imeshakuja, Mungu ameweka maagano kwamba toka na wewe na jamaa zako katika safina. Nilikwambia katika safina waliingia watu wanane. Watu wanane. Ni watu wangapi wataingia mbinguni? Wanane tu. Aliingia Nuhu, akaingia mke wa Nuhu, akaingia na watoto wake Shemu, Hamu na nani? Alafu hawa vijana walikuwa wameoa, ndio maana tunawasisitiza muoe. Usione mchungaji sana tukazania kuoa. Mali hamna, mali zipo, Mungu kiamua anakupa. Muoe. Halo, muoe. Wenye kufikia kiwango cha kuoa, muoe. Halo, wakaingia ndani ya nini? Ya safina. Hivi unafikiri mle ndani haya mambo ya mila na desturi tuyaache? Maragira unakuwa na mwenga, eti mwenga anapita huku utafikiri wewe ni Mungu. Hataki kuonana na baba mkwe wake. Amefika. Tulia. Leta mkono, njoo. Njoo. Unampa mkono. Maebuko mwadira. Mwanene. Mwa baba. Tayari Yesu hapa. Sasa wewe mkwilima wako. Sasa baba buko. Baba buko yo wapi? Mpe mkono na kiganja. Agaya. Watu waliookoka hawana miko. Ukiokoka miko naisukumia mbali. Ukiokoka hakuna cha kusema sijui nitapitaje kwa baba mkwe. Wewe pita nisukumie. Na nishawaambia, Bwana asifiwe sana. Mimi hata watoto wangu nawaambia kabla sijaamka, pita dirishani, hata kama ni mlangoni nisalimie. Maana mimi ndiye kinyago. Bwana asifiwe. Sio nanisubiri nitoke nje ndio nisalimie, hakuna. Huo ni ushamba. Halo? Uwe mkwilima uwe nisalimie. Mama mwangaruka, si ndio tunazungumza Kisukuma hivi. Mwangaruka eminza mababa. Tena kwa tuja naitikia kwa tuja. Hey, Bwana asifiwe sana. Baba ngaruka. Mwa baba. Mamisha lakini mola tu. Sio naamka asubuhi cheke kama amezimia ndani. Haya lazima muyajue. Ukatae usikatae ndivyo yalivyo. Sio mtoto anaamka kitanda cha mzoeza, huko anakwenda naja kumilimo. Salimia ndani kwanza. Soma habari ya Mungu. Somea.
Ni habari ya Biblia kuhusu familia. Haleluya. Nuhu anaambiwa, akuambiwa usiingie na wenga wako hawa, ingia wewe pamoja na watoto wako, uingie pamoja na mke wako, uingie pamoja na wenga wako, wake za watoto wako, muingie ndani ya safina. Akumwambia ingia na mjomba, akumwambia ingia na shangazi. Munayatoa wapi hayo? Ingia wewe na watoto wako. Haleluya, haleluya. Ingia wewe na watoto wako na wake za watoto wako na mke wako. Kwani hakuwa na mjomba, hakuwa na mdogo wake, hakuwa na shangazi yake? Alimwambia aingize hao kwa sababu yeye ndiye alikuwa na neema. Mtoto wake ni mlevi. Mungu akuangalia hayo. Akaya. Kwani alimwambia yule mtoto wako anayecheza dansi hamna? Alichoamuru ingia na watoto wako. Niliwaambia nyinyi kabla mjaokoka mmetenda dhambi kuliko watoto wenu. Na kinachowaumiza sana watu wa Mungu wa Pentekoste ni kufikiri wengine wanatenda dhambi kuliko. Hiyo ni neema uliipata. Ukiona ndugu yako mtoto wako anatenda dhambi, ndio wakati wa kulia ili arudi kwa Bwana. Sio kuanza kusema huyu hajaokoka, huyu hajafanya nini. Mimi huwa nawaambia yale niliyoyatenda kabla sijaokoka, nikiona mtu anayatenda namuhurumie, wala simuhukumu. Nasema Mungu msaidie mtu huyo, kwa sababu hayajui. Maana na mimi kabla ya neema haijanishukia nilikuwa hivyo. Mmeharibu watoto wenu, mtawapeleka jehanamu wazima wazima. Wahurumie ikiwezekana, funga na kuomba. Haleluya! Usiangalie macho ya watu, maneno ya watu wanavyosema familia yako, muangalie Yesu aliyekupa neema, ili watoto wako wapate kuokolewa, waupate wokovu. Kwani Kanani alikuwa ameokoka? Bwana asifiwe. Alikuwa ameokoka? Kanani alikuwa ameokoka? Ukitaka kujua wakati baba yake amelewa kabaki uchi, alifanya mambo gani? Lakini akuingia ndani ya safina. Mungu akumpa kibali. Mungu, hivi leo unapoteza familia. Hivi leo unawaza mambo ya watu wengine. Waza watoto wako, waza familia yako, waza baba, waza mama, waza watoto na mjomba, ili mpate kuokolewa. Mtatupwa jehanamu kwa kusema mimi nimeokoka kuliko wengine. Mnahukumu hukumu mtu fulani hajaokoka, fulani hataenda mbinguni. Utatupwa wewe wa kwanza. Ukiingia kwenye maombi wahurumie. Kazi yetu sio kazi ya kufuata watoto wa wengine au ndugu wa wengine au ukoo wa wengine. Muombe Mungu akusaidie. Mimi hao naona hawajaokoka, mimi naona hawa wataenda jehanamu. Utakwenda wewe. Kazi ya kuokoka sio ya kwako, yuko anayeokoa. Wewe ni kumwomba Mungu aokoe. Kuna majira na wakati ambao Mungu ananyamaza. Unaomba Mungu ananyamaza. Unaomba Mungu anaangalia watoto wako. Watu wanakucheka, watu wanakusema vibaya, hata marafiki zako. Wewe nyamaza kimya. Dawa ya wewe kuokoka ni kunyamaza kimya kwa yale mabaya yanayokujia. Wewe nyamaza kimya, utamuona Yesu anainuka kwenye familia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja, kuna watu wameokoka kuliko hata Biblia. Mtoto wake alikwenda shule, alikuwa ni wa kiume. Alipoenda akasoma mpaka chuo kikuu. Kumbe kule chuo kikuu alikuwa anajifunza kutumia madawa nini ya kulevya. Watu wakaanza huyo mtu si imekuwaje ye. Yule kijana aliporudi akarudi ameuka. Wamama chungeni sana. Nyinyi mna huruma kwenye kupika vyakula na mahuruma mengine, lakini huruma ya kuwahurumia watu waliotenda dhambi hamna. Wewe angalia sehemu yoyote yenye kelele za uongo na kelele za uzushi, asilimia kubwa ni wanawake, kwa sababu sisi wanaume hatuna magenge.
Umekaa unaanza kutoa siri za nyumbani kwako. Umeokoka wewe? Mimi kwetu mume wangu 1 2 3, ukiangalia anitunzi. Hayo ni ya kwako au ni yake? Nyie wanawake nyie. Akaja alipokuja likamwambia mume wake, hakuna mwanamke ambaye ana huruma kama mwanamke aliyewalilia watoto wa Tamuzi. Halo, niangalie vizuri. Akamwambia hili jamaa limeanza kuvuta madawa, alafu nalikaribisha kuja nyumbani, lifukuze. Yule mwanaume akaingia chumbani. Nafikiri mnaziona hata haya ninayokuambia, hata kwenye Biblia yapo. Wangapi wanasoma Biblia? Ukitaka kujua habari, wangapi wanajua habari ya Biblia hiyo ninayokuambia? Ukitaka kujua hiyo, uliza kati ya Sara, Ishmaeli na Isaka. Mwanamke anamwambia simtaki, fukuza. Wakati huo huo yeye ndiye aliyemshauri aingie kwa mjakazi ampate mtoto, alafu anageuka. Mwanamke aliyeokoka sio rangi mbili, ageuke geuki, akisema ndio ni ndio. Hebu badilika, mpigie Bwana makofi. Badilikeni ili twende mbinguni. Yule baba akaingia ndani, akahuzunika, akasema nimemsomesha mtoto huyu mpaka amefika hapa. Kilicho yeye hakuangalia mtoto alivyoharibika, alitafuta ni kitu gani kimemharibu. Unaweza kusema hii mimi nimeimba mpaka nimechoka. Tafuta chanzo cha kuimba wewe ili mtoto wako aokolewe. Alafu usitumie nguvu. Kama hutaki kuokoka, ama nyumbani hapa, ama aende wapi? Kwao. Na wokovu mtu aamue mwenyewe. Msikaririshwe mtaharibu familia. Ipo nafasi ya mtu kuamua mwenyewe, nimeokoka mama na baba mnisamehe, nimeamua kuokoka. Sasa wewe unalazimisha, sitaki kukuona hapa. Akienda ustawi wa jamii atakushinda, kwa sababu ni familia. Na katika ustawi wa jamii hujui kwamba ukae na mtu aliyeokoka, unakaa na watu wote. Tutoke huko kwenye ujinga huo tuliokuwa nao. Yule baba akaingia chumbani akaanza kuomba, akaomba huku analia, anaomba. Ndio mwanamke unahangaikia nini? Itozo biashara ishaharibika hiyo. Sasa ahangaikie nini? Huyu ni mali yake, ni damu yake, lazima ahangaike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja pia aliokoka, akaja na nguo fupi ziko huko. Kila siku anakuja na nguo hizo hizo, ibada kila ibada. Sasa watu wakamfuata mchungaji. Mchungaji, unajua huyu mama anatutia aibu huyu. Si wa mama wamwendee wamwambie hao wanavaa nguo ndefu. Umeingia kwenye mwili hapo. Huyu mtu hata ukimwambia avae nguo ndefu, kama alijamuingia katika roho kuziacha nguo, ataendelea kuzivaa mpaka mpokee Yesu. Tusilazimishe watu kufanya vitu wakati hawana Yesu. Tunatumia nguvu tu za mwili. Tumieni nguvu za kiroho. Mungu ni roho, wanaomwabudu inawapasa mwabudu katika roho na kweli. Wewe ndugu, mbona kwenu kuna vichaa hujaokoa? Kwenu hakuna wenda wazimu? Si wapo? Mbona hujamuomba Mungu akawaokoa? Mungu ana utaratibu wake. Mungu ana utaratibu wake. Eti mimi ukifika kanisani jifunze maneno ya Mungu, jifunze jinsi ya kumuishi Mungu, jifunze jinsi ya kutembea na Mungu wako. Kuna mwingine hawa yani ni ukoo wa maskini huo, hawatafanikiwa. Kakwambia nani? Kesho na kesho kutwa unakwenda kupiga magoti, alafu nakwambia ulisema nini? Neema ukiipata usiichezee. Usichezee neema. Niliwaambia mabinti, ukichezea ubinti wako utaujutia. Kijana, ukichezea ujana wako utaujutia. Mama, ukichezea ndoa yako utaujutia. Haleluya. Mimi mara kwa mara, hiyo ni sera yangu, lakini tukitembea na wanaume huwa najifunza kutembea na wanaume waliooa. Sasa nitembee na mwanaume hajaoa atanieleza nini? Sasa kanibadilisha, mchungaji siongeze kamke ka pili.
Haleluya. Mimi natembea. Wewe imamu unatembeaje na msimbe? Unatembeaje na msimbe? Hajaolewa atakwambia nini? Akaya fundi baisikeli atembee na dereva wa pikipiki, watakubaliana kweli? Kwanza hata spare za pikipiki na baisikeli haviingiliani. Bwana atusaidie. Tembea na mtu ambaye anafanana na wewe. Mlevi atembee na mtu asiye mlevi, kweli kuna urafiki hapo? Halo. Mimi ni sela yangu kama labda kama ni kijana, lakini mtu ana ndevu ana mvi eti hajaoa, hamuna. Hata nifundisha nini? Kuta mama mzima unatembea na limama lilishachoka. Unalo tu kila unapo nitakufundisha mabaya. Tujitunze nafsi zetu. Binti, tembea na binti unayemwona na maadili mazuri. Halo? Sio kibaka. Sio kibaka. Si mnanisikia? Ukiwa na maadili mazuri hata kuchumbiwa ni rahisi. Analeta zawadi. Sasa hajawahi kuja huku, ameona nini? Amen. Vijana jitahidini. Achaneni na karata. Kijana uko kwenye karata. Nimekuoa wewe. Mke wako akisikia hivyo, unaoa wanaume wenzako. Maneno ya ovyo yasitoke vinywani mwenu. Vita ukasiku huwa kuna kule kuna karanga, kuna mafia mbuzi, huwa kuna na nini ile mnaita nini jembe, Na ile kuna bibi na nini. Sasa hebu nikuulize, baba mkwe unacheza karata na baba mkwe, hii hapo ini, alafu wao wanaficha, anakaficha kale kadume akijua wewe una jike, mko kwenye mnasa, nimekuwa karata hizo, unamuoa baba mkwe, maana karata haziangalii. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Unamuoa baba mkwe. Mtu aliyeokoka anacheza na madili ya kutafuta kazi, akipata mchanga anaweka begani. Ijumaa niliwaambia hivi, waangalie watu wanaobeba mizigo sokoni. Hivi unafikiri wanalala? Wabeba mizigo iwe stendi, iwe sokoni, iwe machinjioni, aweza akabeba gunia la kilo 100 akatembea hivi mpaka aende. Haya mateso, haya mateso, haya mateso, ligunia liko hapa. Haya mateso, haya mateso, ipo siku nitanyanyuka. Akifika wasipomtua, unaona anafanya hivi. Bwana asifiwe. Huna muda wa kucheza kamari, huna muda wa kucheza karata. Mwingine yuko kwenye draft, naingia kingi cho, cho, cho. Saa 1 asubuhi mpaka saa 6. Alafu anajua nyumbani wanapikaga saa ngapi. Akifika nyumbani hapo tayari. Habari za hapa nyumbani, hamjambo? Lakini ushaongea nao asubuhi kwenye simu. Sasa unauliza habari za hapa. Sio nikupigia simu akakwambia hatujambo. Fika pale, ingia ndani ya safina. Jiingize kwenye wokovu, sio rasharacha. Mara leo uko ibadani, kesho haupo. Mara leo una hili, kesho hauna hilo. Nenda mto Yordan ukasafishike. Wokovu wako utakusababisha mambo mengi ya kimungu. Tuachane na mambo mengi. Biblia ikasema Nuhu alifanya kama Mungu alivyomwelekeza. Tumesoma hiyo. Fanya kama Mungu anavyokuagiza kupitia watumishi wa Mungu. Unaelekezwa utaki, unafanywa hivi utaki. Mtu mmoja akaniambia, Bwana, mimi nimepoteza hela nyingi. Kwa sababu gani? Akasema mimi sijui. Nikamwambia pesa yako haina ulinzi. Haina.
Na piga, ua, garagaza. Nafikiri mliokuwepo jana mlikuwa mnasikia wakati wanaombewa. Iwe ni faida hii digrii uliyoipata, iwe ni faida kwa ajili ya maneno ya Mungu pamoja na ya familia yako. Mle mshibe. Nyoka anapata nafasi ya kuingia kwenye safina, lakini kuna sehemu ukienda kusoma nyumbani, Mungu akamwambia aingize vitu vyote, lakini baadaye akasema uingize vyema. Wanaitwa watu wabaya wa kila namna katika uokovu, lakini wapo wateule walio wema watakaoingia mbinguni. Usiwe msindikizaji, kuwa mtu ambaye utafika mwisho. Halo, ingiza kitu kilicho chema. Neema ya Mungu ikikufunika, haya unayoyaona mara uhangaike huku uende huku utayaona. Vumilia yote uliyokutana nayo. Ipo siku Bwana atakusaidia. Ipo siku Mungu atasimama katika vita ulionayo. Haleluya.
Amen.
Narudia tena, saidieni familia zenu kuzielekeza kwa Mungu. Wengine watakuja kuwalaumu, watasema kumbe mama uliyajua haya, mbona hukutuambia? Baba uliyajua haya, mbona hukutuambia? Na nyinyi watoto jielekezeni kwa Mungu. Shida mnazoziona, mnazozipitia, Mungu anajua.